Fuqaha na muhadithuna walishikana tangu mwanzo mpaka mwisho. Baada yake ulimwengu ulioharibika, ndio watu wakataka kuendeshwa kwa Mwenyezi Mungu, asuluku ila Allah. Masahaba walikuwa wanao kazi ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu na kuwalelea na kuwafundisha adabu, lakini kwa hawana jina, ni kitu gani kile? Walipoondoka masahaba, kukawa na fikra nyingi, wakajibandika jina la tabiina. Sisi tuwafuata masahaba. Tabiina maanake wale sema masahaba, sisi tuko chini yao, na suluki yake haina jina. Walipoondoka tabiina na tabiina, kama jina itakuwa marefu, watu wakagawanyika. Walipogawanyika wakatafuta jina. Sisi ambao kazi yetu ni kulelea nafsi na kulelea roho, tujipe jina gani? Wakajiita Sufia. Sasa watu kutaka kutuangusha, utaambia Sufia ni jina la Kigiriki, ni Sofia, sijui nini ni nini. Haidhuru na liwe jina la kilolote, kazi yake ni ya Kiislamu, si ya Kiislamu. Mambo waliofanya wamesaidia Uislamu, hakusaidia. Kasome habari zao uangalie, kasome Risalatul Qushairia uangalie kazi yao waliofanya, kasome Qutul Qulubi Abi Talib bin Baki uangalie kazi yao, kisha uje usome Ihya Ulumuddin uangalie namna walivyokwenda. Na hii takatuelewe zile kazi, ndio tutawapa heshima wale ulamae. Na leo nimependa kueleza haya sababu tupate kikomo cha kuelewa twendapi sisi. Katika tasawufi kukatoka mashekhe walitumia ile suluka, wakatumia ile ruhu ya dini. Watu kama wale wakawa na tarika yao, mwendo wao wa kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada gani, dua gani, mambo gani tumefanya mpaka tukafika, ndio kaitwa, zikatoka tarika. Sasa zile tarika zikatoka kwa majina ya wale wafuasaji wao, na tarika zote zarejea katika misingi ya kiasili. Wale walikuwa na ibada wale kina Maarufu al-Karkhi, kina Sari Saqti, kina Imamu al-Junaidi, ndio Sheikh Taifa, wakaja mpaka chini, waka sasa ni silsila imepokewa ya tarika. Walipokuja wale mashekhe wetu wakubwa kama Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, akaona yeye aeleze yeye enda vipi baada ya kuwa na elimu kamili. Sheikh Abdul Qadir Jilani una ilmu ya kukubaliwa na wasompenda licha wampendaye. Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake amemsifu sana Sheikh Abdul Qadir Jilani katika Majmu' al-Fatawa, min al-mashayikh mustaqimi hali, Sheikh mkubwa, nafa'ana Allahu bihi, qaddasa Allahu ruhahu, nawara Allahu dharihahu. Hizo amezijaza, na yeye elimu yake ya kidini imepitia kwa Sheikh Abdul Qadir Jilani. Ile isnadi yake, ijaza yake utaona imepitia kwa sana Sheikh Abdul Qadir Jilani.